Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story. Karima Story bwana ameweza kufunguka hapa mambo mengi sana, lakini cha kwanza nataka nikusogezee kuna issue ile ya Hamisa Mobetto. Karima Story aliweza kufunguka pia mambo mengi na bado anaendelea kufunguka ile issue ya Hamisa Mobetto pamoja na Mpoki ile. Mpoki kudai kwamba yule mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan si wa Diamond Platnumz. Kitu ambacho kila mmoja alibaki anashangaa na kujiuliza imekuwa vipi mpaka Mpoki anapata huo ujasiri. Mwijaku anakwambia Mpoki amepata huo ujasiri kwa sababu ametumwa na watu fulani fulani wako nyuma yake. Ametumwa na watu fulani fulani wako nyuma yake. Anasema kwamba nani asiyejua kwamba mtoto ni wa Mwambino? Huyo ni Mwijaku. So Mwijaku anaamini Mpoki katumwa na Diamond Platnumz aweze kumchafua Hamisa Mobetto. Sasa Karima Story mara ya kwanza kabisa aliweza kuposti hiyo interview ya Mpoki ambapo Mpoki alikuwa anajaribu kuelezea. Kwa anajaribu hapa kuelezea.
Washa data yetu ya leo ameileta producer.
Amesemaje?
Producer ni mtu ambaye anaandaa Afu anataka kitu kiende.
Mtu wa uhakika. Mtu wa facts producer.
Juu umeelewa eh? Lakini sasa alichonipa nikaona kama ananitia mimi matatizoni.
Taarifa yake sio?
Taarifa yenyewe ila mimi sasa.
Producer akakupa taarifa gani? Usizunguruke.
Kanipa taarifa lakini mimi sitoitumia.
Kwa sasa
Kasemaje? Ngoja kwanza, kasemaje?
Alisema kuna vitu alisema. Ila sasa hivi
Sasa kama ambavyo tumemsikia, nadhani tumeshasikia. Kwa wale ambao hawajasikia, kama kutakuwa na muda nitawawekea tena. Karima Story akaja akasema inaniumaga sana mtu akimchokoza Hamisa Mobetto, maana hanaga ugomvi na mtu, hawezi kugombana wala kutukanana na mtu. Akaweka emoji za kulia. Anasema EFM, Mpoki umemkosea Hamisa Mobetto, tafadhali sana naomba mumuombe msamaha wote. Anasema hii nitaiongelea vizuri kwenye app yangu. Anasema kuna watu wanakera sana, Hamisa Mobetto hawezi kutembea na Billnass, alafu kitu ambacho mnajisahaulisha ni kwamba Dylan ameshapimwa DNA na Diamond Platnumz alikuwa na wasiwasi mtoto sio wake, na akapata majibu 100% kwamba mtoto ni wake. Akaweka emoji za kucheka. Anasema yani mmetoka kwa Jagwa leo hii mamia kwa Billnass kweli. Lakini pia akaja tena akaandika tena akachukua yale majibu ya Hamisa Mobetto pamoja na majibu ya mama yake Hamisa Mobetto ambayo mama yake Hamisa Mobetto anasema watu wazima wa hovyo, roho mbaya, mtaacha lini? Na alowatuma sasa wote ni wapuuzi tu. Lakini pia Hamisa Mobetto akawa anasema kwamba jamani, sijawahi kumuongelea mtu, tafadhalini sana naombeni mwache mtoto wangu, sijui ni nini, kama nimeshawakosea mimi dilini na mimi personally na sio kumuingiza mtoto. Na Karima Story akaja akasema kwamba Mama Mobetto, wala usiwaumize, usiumize sana kichwa. Anasema kwamba niachieni mimi jamani, niachieni mimi mwanao nitashughulika na huyu Mpoki leo mpaka akome kumsema Hamisa Mobetto. Nimeshapata mchepuko wake namba, nimeshampata mchepuko wake namba 1 wa Mpoki, na picha zipo nyingi tu za kutosha, wako huko Arusha. Anasema kwamba Suni anaweka kila kitu hadharani, uhuru umezidi sana. So hapa Karima Story anasema michepuko za Mpoki tayari namba 1 ameshapata, bado yuko na namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Yakaja akasema wewe ndo mpuuzi kuingilia mambo ya watu yanakuhusu nini? Hovyo. Na wewe aliyekutuma kutukana mwambie huu ni mwanzo tu. Tutajua hadi gesti waliokuwa wanaenda kunyanduana na Billnass. Yakaja akasema kwamba tuachane na mashabiki, tuachane na ushabiki usiokuwa na msingi. Siku moja ukiwa mzazi naamini utajua ni hali gani unapitia Ni hali gani anapitia huyo mama, na kama na wewe ni mzazi basi jitathmini sana. Yawa mwingine pia akaja akasema hata wewe usinge hata wewe usingiziwe mtoto, lazima ungejisikia vibaya. Etekesa masilahi tu, kwani akisema ukweli kwani akisema ukweli kuna nini? Kwamba Nenga alikuwa ni danga langu ila baba wa mtoto ni fulani, kingaribika nini? Anasema kwamba na hapo uchawi ndipo ulipoanzia, mtu anapoanza kukudanganya kwa sababu ya masilahi tu. Anasema kwamba ona sasa watu wanakwenda kugombanisha ndoa za watu na ni bado changa kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema ila dada Hamisa kama anajitambua anatakiwa aweke masikio pamba afanye maisha yake, maana binadamu kusema ni kawaida yao, ni kawaida yake kila mtu, na kusemwa kwa mtoto ni kawaida, hakuna binadamu asopitia hilo. Anasema hata sisi tulipokuwa tumboni kwa mama zetu tulianza kuambiwa na kukanwa kabla hata hatujazaliwa. Kwa hiyo ni ya kawaida tu kwenye hii dunia, na tunapitia na tunayapitia watu wote, na watu wananyamaza ili na watu watanyamaza ili kushindana na anasema hayo ni ya kawaida kwenye dunia na yanapita, na watu watanyamaza ili kushindana na binadamu kwenye hii dunia. Ni kukaa kimya tu ndo jibu tosha. Atasema sana lakini mwisho wa siku atanyamaza na maisha yataendelea, maana walianza kumpa mtoto yule msanii wa Kenya, sasa hivi amehamia kwa Nenga. Kwa hiyo ni kawaida tu kwenye hii dunia. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanzania tatizo uhuru umezidi, watu wanaongea na kuzungumza vibaya. Vitu vya silini watu wanaviweka wazi. Anasema Tanzania wasahaurifu watasahau tu baada pia ya siku mbili tatu. Naona bwana. So huyu hapa anasema Tanzania siku zote ni watu wasahaulifu. Hili nalo litakuja lakini mwisho wa siku litapita.